Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe tena.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Kwa majina mwenye hawanijui naitwa Mary Wangui na nimeokoka.
Arĩa matamũĩ etagwo Mary Wangui na nĩahonokete.
Haya, tutaanza hapo kwa golden rule.
Tũkwambĩrĩria na golden rule.
Do to others as you would have them do to you.
Ĩka mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa ũngĩenda we wĩkwo.
Inatoka kwa kitabu cha Luka
Yumĩte ibuku-inĩ rĩa Luka 6 verse 31.
6 verse 13, 31. Haya, tuende kwa Bible quote of the week.
Bible quote.
Of the week. He who spares the rod hates his son, but he who loves him is careful to discipline him.
Mũndũ wothe ũrĩa ũregaga kũherithia mwana wake kana kũmũrekebisha nĩ kũmũthũkia amũthũkagia, no ũrĩa ũmũrũngaga nĩ kũmũthondeka na nĩ kũmwenda amwendete.
Proverbs 13 verse 24.
Proverbs 13 verse 4.
Goals of this year:
Matanya ma mwaka ũyũ:
getting 350 believers and above,
kũgĩa na shirika 350 kwambata,
planting new churches and Pastor Sam authorization,
kũhanda makanitha mangĩ na kũhe Pastor Sam authorization,
upgrading instruments.
na kũgũra mĩtambo ya ũini.
Today's announcement.
Matangatho ma ũmũthĩ:
All our visitors are welcome.
ageni aitũ othe mwĩ karibu.
Today is Children's Sunday.
Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa ciana.
We will take Holy Communion next Sunday.
Next Sunday, kiumia gĩũkĩte, nĩtũgakorwo na gĩathĩ.
We shall have 3 days crusade this week
Nĩ gũgũkorwo na crusade ya thikũ 3 wiki ĩno kũrĩa mwena wa Flat.
at Flat. All fellowship leaders and pastoral ministry agreed to hold a funds drive on 3rd May.
Metha ya ũtungatĩri na atongoria othe nĩ maiguithanĩirie gũgakorwo na mũcango mweri 3 wetano.
The target will be 100,000 and above.
Target itũ ya thoko ĩno ĩgakorwo ĩ 100,000 na kwambata.
Players Mountain Climbing will take place on Tuesday, 7th to 10 April.
Nĩ gũgakorwo na mahoya ma gũthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ
It requires 2,000.
na tũrabatarĩkana ciringi 2,000.
19 April will be Orphans and Widows Sunday.
Mweri 19 gũgakorwo kwĩ mũthenya wa orphans na andũ a ndigwa.
Youth Sunday will be on 26 April.
Kiumia kĩa youth gĩgakorwo mweri 26 April.
Cessna Olses and Benson Nganga are the new youth leaders.
Benson Ng'ang'a na Ses nĩo atongoria a youth.
We have been invited for a joint kesha at PCH Flat on 1st May.
First May nĩ tũkaribicĩtwo kesha ĩgakorwo ĩ ya joint mwena ũrĩa wa Flat.
Midweek Home Fellowship.
Maushirika mao gatagatĩ-inĩ ka wiki.
All fellowship will be at our overseer's home on Wednesday.
Maushirika mothe tũgakorwo gwĩ kwa mũthĩnjĩri.
Church cleaning.
Athambia a kanitha.
Youth are on duty in this month.
Mweri ũyũ wena nĩ youth aitũ megũkorwo magĩthambia kanitha.
Asanteni sana, nitawaachia hapo.
Ngai amũrathime mũno mekũmũtigĩra hau. Tũkaribishe ũrĩa ũratũhunjĩria na overseer ambe arie.
Amen. Mwathani akumio. It's good to appreciate them once more. They are doing very well. And in this church we have every part of everyone, even role for everyone to play. Na tunafurahi sana kuona watoto wetu ndio wanatuhudumia siku ya leo. Hiyo ni kuonyesha kuwa kanisa lingali na matumaini ya kesho na kuna maono. Mwathani agocwo. Tulisema kwa ũngĩitithia kĩro ndũgeterere mbembe, tiguo? Na ũngĩũraga wa kaguku ndũgeterere kĩ kĩhuru kĩhuruta.
So hawa watoto tukiwamaliza ama tuwaangamize siku ya leo, tuwakamilishe, tusitarajie watu kesho wa kutuhudumia. Kwa hivyo ndio maana tunalea hawa tukijua ya kwamba hawa watoto watatuhudumia na ni wa baraka sana leo, kesho na hata kesho kutwa na siku zijazo. Watoto, asanteni sana kwa sababu ya kazi nzuri. There is a very good transition which is going on in this church. Turamanyitithania wega muno. Is the other day nilikuwa naona tukifunza kina Ng'ang'a pale. Ng'ang'a wakiwa Sunday school miaka kama 7 imepita, while they were in the secondary school. Na sasa primary and secondary school. Sasa Ng'ang'a wamekuja, wamekuwa watu wakubwa na wanaendelea kushikilia Yesu katika maisha yao. Na hawa watoto nao, kwanza kikundi chenye nimeona hapa, I think most of them they are in grade 8. Kwa hivyo walimu wajiandae, kwa sababu hawa watoto they will have a 100% transition to secondary. Pia wao wataenda huo umati wote, ama si wataenda secondary? So ni wajiandae, kwa sababu ni mwaka huu na huu mwingine, watengeneze wengine ili waendelee kuhudumia. Tuwe na transition hiyo, hao watoto wetu wakienda, wanaenda wakiwa wanamjua Mungu. Na ninajua Mwathani agocwo, gũtirĩ handũ hahĩtanu ciana icio nĩigũkũra we wega. Tũtiracihoera ũguo. That's a very nice transition. Asante kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mmefanya, na ndĩrona mena ũgemu ũngĩ mwerũ, naona wakiwa na wamejipanga kwa sababu ici mwatumithirie rĩtiti kĩrĩa sati, mwatumithirie sati na igĩkĩrwo kĩrauni gĩa kanitha, eh? Ninaona hivyo, si wamejipanga hawa watu. So asanteni sana, mahũrei makobi nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ maruta mwega. Thank you. These are real members of the PCH Church. Mwathani agocwo. Ũngĩenda kũmenya mũthirikari ekagĩra kĩ? Ndĩrekagĩra kĩraũni. Menya ũyũ nĩ mũborithi, ũyũ nĩ cibũ. Na wona bendera ya thirikari ũkamenya ũcio nĩ mũthirikari. Rĩu aya nĩ matangathĩte ithuĩ tũrĩ a PCH gwĩkinyĩra nginya gwĩkĩra. Haleluya. So asanteni sana hawa watoto kwa sababu ya vile wamefanya, na tunajua hata wale wengine wataendelea kujipamba. Thank you so much. Okay. Wiki hii tuko na crusade ambayo iko pande za kanisa letu lenye liko frat. Tulipanga crusade ya siku 3, mahubiri ya nje ya siku 3, na kwa hivyo tayari program zimetoka. Kuna wenye wamepokea katika groups na tena walls za WhatsApp, na kwa hivyo tunaalikwa sisi zote, kwa sababu shule zitakuwa zimefungwa. Tutakuwa tunaanzia saa 10 mpaka saa 12 ili watu wanapata nafasi ya kuenda nyumbani. Kwa hivyo tutakuwa na mkutano kule pande za frat na nĩ wega tunyitanĩre ithuothe. Mwathani agocwo. Naona vile tuko tũngĩthiĩ mũcemanio ũcio tũnyitanĩre na wapendwa aitũ na kanitha wĩ haha. Kuna kanisa ambayo imejipanga, hii kanisa Jubilee Church. Jubilee Church wanasema tutashirikiana. Kwa hivyo reke matikanathie matuĩka andũ a tũragĩthiĩ kũmanyitĩra na matirĩ kuo. Bwana asifiwe. So tushikane vile Jubilee Church. Hata mareciragia nĩ ira ona marathiĩte ira andũ a Jubilee walikuwa nafikiri ni jana. So tukawaambia poleni sana, weekend hii ingine wajipange. So please tushirikiane na wale wengine. Hakuna kizuizi cha kusema ati watoto nini watakuwa nyumbani, watoto watakuwa wamefunga shule. Kwa hivyo tuna wakati wa kutembea, kuvukia hapa tu vile tulivuka na tunarudi. Kama ifike saa 12 tumefika na tumekuja bila kukwasana kwa lolote lile. Ndĩti hega hau. Ona andũ acio me mbere. Ndio nĩ manjĩtie gwĩbanga. Naanza kujipanga. Ikiwa ameanza mikutano ya nje, ameanza kujipanga na wanaendelea vizuri sana. Na ngwĩciria na WhatsApp no mũrakiona. Na hata wazazi wamekubali kuachilia watoto wao. Na hata nimesikia hata kuna ongezeko la tena watu pande ile. Kwa hivyo hiyo ndio furaha yetu. Bwana asifiwe.
Kwĩna angĩ still menako, kuna wenzetu ambao walikuwa washiriki nasi lakini tumewatuma pande ile, wako kule. Timu ya kina Connie Constance iko pande ile ya kule front. Okay, tena mwezi huu wa ni mwezi wa mwisho wa mwezi huu wa nne, mwezi ujao wa nne, tarehe mosi ama moja nĩgũgakorwo na kesha. Wairũngũragia kesha ici ciathire kũ? Kuna wakati alikuwa ananisumbua, kesha ciathire kũ? Ile twathiagwo mweri o mweri. Sasa kesha zimerudi, tutakuwa tunaenda pande ile, tunarudi pande hii kila mwezi. Tunaenda pande ile mwezi huu, mwezi huu mwingine tunakuja huku. So na tukifungua kanisa ingine tutakuwa tunaenda kanisa hilo, tunakuja huku tena. Tunaenda kanisa hilo lingine, tunarudi sisi zote makanisa yote hapa. Hiyo ndio program vile imepangwa. Kanisa zetu tutakuwa tunasanyana hapa, tukienda kwa kanisa fulani tunakuja tunarudi hapa. Nĩ hega hau Mwathani agocwo nigetha turere ciana icio na kanitha icio citũ. So iko hivyo. Haya, jambo lile lingine lililoko ni kuwa wale ambao wamepangwa katika hiyo shughuli, hiyo timu yote, ashari nini, cooks nini, zote wahubiri, kuna maombi ya kufunga siku ya Friday, ya Thursday hapa muthenya wa kana kwina mahoya ma kwĩhinga kũrĩ timu ĩyo yothe na hunjia othe na kĩ wakorwo na mahoya haha. Kwa hivyo natumai hiyo imeeleweka. Nilikuwa nimeandika hapa kuhusu uongozi wa wamama, lakini naambiwa wamama watabaki kwa muda mfupi tu. Mmesikia atumia othe nĩmegũtigwo kwa dakika nini thutha wa gĩthomo. Jambo lile lingine nataka kusema ni kuwa athuri Mwathani akumia coka athuri Ngai agocwo. Athuri mena wĩra mwega mararuta, wĩra mwega mũno mararuta, mathiĩte mũno mararogota mbia cia tent. Mena wĩra mwega mararuta na ũrarutĩrwo nginya mitandao-inĩ. Wana kazi nzuri ambayo wanafanya na wamesonga kusonga. So we mwanaume fuatilia, Mwathani agocwo, fuatilia na mwĩre athuri acio angĩ tũramabatara a Maina, aithe wa Brian, tũrametha namba ciao tunazihitaji. Wanyita nĩ tondũ rĩrĩ, Mwathani akumio, Jesũ agocwo, haleluya. Mũthuri ũcio ena ũthoni rĩ, agĩtwara werũ nĩagatũbatara. Ithuĩ ndagatwĩra njĩra nĩ ĩno yana gũkũ Embu na ĩrĩa ĩngĩ Kapiti. Mwathani agocwo. Mũthuri ũcio nĩagatũbatara na vile vitu ambavyo atavihitaji, ithuĩ ndakenda ona hema icio na mitambo ĩno, instrument ici tunamhitaji, ni sehemu yetu. Ũthiĩ ũmwerethere ũguo, umwelezee hivyo. Natumai ninaeleweka. Nĩ mũranyita? So hiyo mzee, unajua wazee wameshikana othe nginya arĩa makona athuri guo na atumia gũkũ awaceri othe nĩ manyitanĩte, hena kaũndũ mareka, marauga indo ici nĩ citũ, na kwa hivyo hii mali kwa sababu ni yetu, ni ya watoto wetu na wake wetu, lazima tushirikiane. Kwa hivyo wewe mzee, ikiwa hujaingia katika hiyo orodha, jaribu kuingia. Wĩre naigua mwari wa Monica mere mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, sorry nĩ ũndũ wa kũgweta ũũ, sorry nĩ ũndũ wa kũgweta ũũ, he athuri aitũ erĩ maratũtigire na matiroka kanitha ĩno, ndĩtiguo ndithemba. Bwana asifiwe. Na hao wazee nĩ twaregire gũthiĩ kuo, instrument ĩyo twatwarire, githĩ tũtianyitire andũ acio tarĩ aitũ tũmaumagarie? So the same way huyo mzee mwenye ako nyumbani umwambie yeye ni mshirika hapa na tunashirikiana, na kwa hivyo ahusike katika mipango yenye tuko nayo. Yesu agocwo. Tondu gũtirĩ hĩndĩ ende kana ndende tũngiuga ti witũ, ũkĩrĩ gũkũ, ciana ciake ikĩrĩ gũkũ, nĩ ti witũ. So iko hivyo. Kwa hivyo hao wazee nimesisitiza hiyo na nĩnjũĩ mũtongoria wa athuri ahũra no ngita arahũra ngoro-inĩ, tondũ nĩ ndaria ndeto icio na tũtikwarĩtie nake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tushirikiane, tushikane, ũguo tũthiĩte na mbere tũgĩkaga coka tũnyite andũ acio mbaru. Haleluya. Nĩ hega hau. Ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yakinya Mĩciĩ-inĩ nĩ nginyu ũmere hena ũndũ tũreka. Okay. Kuna jambo lingine kuwa kuna matangazo haikutangazwa pale kuhusu kikundi cha wazee, fellowship ya wazee. Tutakutana kwa Songa tarehe 12. Tarehe 12 ndio tutakutana kwa Songa. Haiko imetangazwa hiyo, kwa hivyo ni vizuri ieleweke. Hayo mengine natumai tutaendelea kuyasoma na kuyafuatilia. Ndona muthuri utareka kanitha ũrũgama wĩke guoko. Amen. No wega. Ndona mundu aiga tũratathi ahũre ũrũgama rĩngĩ, ndona he mũndũ enda gũkũhũrĩra rũhĩ. Reke ahũre ika. Kamwe akĩmũhũrithia. He mũndũ ndona aiga reke njige mabu ma ahũrĩre mũthuri ũyũ rũhĩ. So karibu sana. Mungu akubariki sana. Amen. Okay. Tunataka kuombea wenye wanatuhubiria. Watoto wetu ndio wanatuhudumia siku ya leo. Na natumai wamejipanga na walimu wao wamewapanga, so wanaweza kuja tu. Amen. Amen. Thank you. The future holds in young generation. Hapo ndipo matumaini ya kesho iliko. Kwa hivyo tunawahubiri siku ya leo. Aya ndio maratuhunjĩria ũmũthĩ. Mwathani akumio. Hena mũhunjia na mũtaũri, mũtikamake. Hena Mũgĩkũyũ na mũthũngũ. So hakuna pahali mtapotea, tuko salama. Bwana asifiwe. Na kabla niseme hivyo, wakiwa hapa, ni vizuri kutambua tuliketi chini na tukaona ni vizuri tujue nani atakuwa anatuongoza katika vijana, hata youth, junior youth na hata vijana wale wengine senior ones. Na baada ya kuketi na wao, sikuwachagulia, lakini tukiwa pamoja walisema sisese atuongoze. Bwana asifiwe. Si ni vizuri kutambua mwenye Mungu amemwagilia mafuta. So Ses anaweza simama. Walisema sisi tunataka kuongozwa na Ses. Walisema hivyo. So wakati mnaona semina zinafanyiwa hapa, Ses ndio tutakuwa tunasukumia wale wa manapanga, ili ye mwenyewe anahusika katika hii mipango anatujulisha. Ndio hega hapo. Na ikiwa kuna safari, labda pengine wanaenda safari pahali retreat ama mikutano rallies za makanisa yetu, si Sesi yako hapo, atawapanga na atawaambia hii ndio mtaratara na ndio. Na rĩu Sesi umenye ona ũrũgamĩte ndũgecirie wa mũtongoria wa kanitha ĩno tu, unaongoza mpaka kanisa ile, mpaka kanisa ile. Ujue sasa hii sio timu yako tu, hiyo yote kanisa yenye unaona hapo, hiyo sio tu unaongoza. Unaona yeye na githomo kinene hii mwathani no Arabu akasema Ses wanaweza tuongoza vizuri sana tukiwa hata na Ng'ang'a Benson. Amen. Wow, thank you. So mjue mipango yenu, mkipanga mnapangia mpaka wale wenye ng'ambo ile. So wakati tunapanga mambo ya junior youth, hawa msiwaweke kando, watakuwa wanahusika katika hii mipango. Na ni vizuri niwaombee pamoja. Kujeni niwaombee, niwakabidhi mbele za Bwana. Amen. Amen. Ekelea mikono yenu hapa nyote wawili. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi hawa viongozi wa vijana mkononi mwako. Bwana Yesu Kristo, ulituhubiria na ukatuokoa ukiwa kijana. Na wewe Yesu Kristo ulitenda miujiza na ukabadilisha dunia hii ukiwa kijana. Hata miongoni mwa wale ambao ulitafuta Mungu wa majeshi na ukachagua mitume walikuwa vijana wengine. Ewe Bwana, ulitumia akina Daudi wote wakiwa vijana na akina Samueli. Bwana Mungu, ninakabidhi hawa mkononi mwako nikiomba neema na Roho yako Mtakatifu atawale. Ewe Bwana, teka nyara mawazo yao na fikira zao zote na roho zao, ili Bwana Mungu wa majeshi wakaongozwe na wewe. Roho Mtakatifu, nakabidhi hawa mkononi mwako, waongoze na uwapake na uwapatie hekima na maarifa.
Katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Kema twire kana nĩmetĩkĩrĩte ũhoro ũyũ tondũ nĩ mwĩhĩtwa mbere cia Mwathani. Ũngĩkehĩta kaũndũ na kĩgongona ndũkoragie ũrarĩo nĩkĩ. Mwathani auga nĩ thũire mwĩhĩtwa wa irimũ. So ni vizuri unaheshimu chenye utasema kwa madhabahu, na imekuwa hivyo tangu jadi. Mwathani auga githĩ tiwe waugire na ũkĩanĩrĩra na gakero kanitha-inĩ wakwa ndũkorie tũrarũĩra kĩ. Bwana asifiwe. Na ndũkorie ndĩrakũrathimĩra kĩ.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Ses, nimeokoka, ninapenda Yesu na nimekubali kuongoza na nitaongoza kwa roho na kweli.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Benson Ng'ang'a, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimekubali kuongoza na mbarikiwe.
Amen. Asante sana. Thank you, thank you. Thank you so much. Sasa nitakabidhi mitambo. Acha niwaombee. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, naombea maisha yao. Ewe Bwana, ninaomba Mungu wa majeshi wanapokuhubiria, weka na tia matamshi ndani ya vinywa vyao katika jina la Yesu Kristo. Waongoze ili watuhubirie kulingana na mapenzi yako. Asante yeye Mwokozi, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu naomba na kuamini.
Praise God.